Asante sana. Nisema nilitaka kuwapa ofa wale niomba kabla, lakini naogopa kusita sita. Baba Gervas Nyaisonga, nadhani umetoka Mbeya, ulitaka kusema kitu kwa Abasia ya Ndanda. Na huu msiba ni mkubwa jamani, ni mkubwa. Huko Hanga mwaka 1990 walipoteza watawa wawili. Sisi 2024 watawa watatu. Na baba amesema hapana, inatosha. Ujumbe umetosha. Baba mdogo, na wewe uliniambia ungependa kusema kitu. Nakukosea? Amesema inatosha. Lakini kuna ujumbe kutoka Dar es Salaam. Baba Stefano Msomba yupo? Na yeye anaona imetosha. Nafikiri sasa wanaanza kunikataa. Sawa bwana. Lakini baba Kiangio pia Tanga amepoteza maparoko wawili. Hayupo. Imetosha. Anasema ataongea nao baadaye mwenyewe. Sasa maabate vipi na wenyewe nao imetosha? Nimombe mwakilishi wa Bati Mwasham Abate Octavian Masingo kwa niaba ya maabate kwanza, na wengine nao nitawakaribisha wakikwama tena sawa. Baba Abate karibu.
Mheshimiwa sana Baba Abate Christian Tem wa Abasia ya Ndanda, Washamu maaskofu wakuu, maaskofu wengine, waheshimiwa sana maabate na ninyi nyote taifa la Mungu, kwa ufupi tumeshtushwa sana na tukio hili la vifo vya ndugu zetu ghafla, na hasa baada ya kuadhimisha sherehe kubwa ya Mtakatifu Benedikto inayoadhimishwa tarehe 11 Julai kila mwaka na Wabenediktini wote. Alafu siku inayofuata mapema linatokea jambo hili. Tumejiuliza na kutafakari sana, lakini hatimaye ikabidi tu tujifariji. Utajiri, hekima na maarifa ya Mungu ni makubwa mno. Hukumu yake haichunguziki wala njia zake hazitambulikani. Mheshimiwa Baba Abate, sisi tunakutakia ujasiri wa kiimani ili haya yote yaliyotokea uyaweke mikononi mwa Mungu. Mungu anajua kwa nini anataka haya yatokee. Raha ya milele wape Bwana, wastarehe kwa amani.
Asante mwakilishi wa Bati. Kama nilivyofanya kwa baba askofu, kuna Abate Pambo yupo hapa na yeye anasema inatosha. Nadhani itakuwa utaratibu huo utaendelea. Siwakaribishi tena, imetosha.